Yawezekana hapo ulipo sasa unawaza nini kitatokea katika maisha yako. Kila njia imefungwa, kila tumaini halipo tena, kila uliyefikiri atakusaidia hayupo tena, kila mtu amekimbia. Unaona giza, unaona umezungukwa na msitu mzito, unaona maisha yako yamepotea, unaona uangamivu wako unakuijia kwa kasi. Lakini liko jambo ambalo unatakiwa kulifahamu siku ya leo. Mungu amekuumba kwa namna isiyokuwa ya kawaida, namna ya ajabu, kiasi kwamba kila changamoto zilizo mbele yako unaweza kuzishinda. Amekupa uwezo ambao haupimiki wa kushinda kila changamoto. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba ukiwa na imani ndogo, hata kama punje ya haradali, utaamrisha mlima huu ng'oka, ukajitose baharini, na utang'oka. Ukiwa na imani, ukijiamini, kila kitu kilichoko mbele yako unaweza ukakishinda. Adui ili atese maisha yetu, jambo kubwa amekuwa anafanya ni kuingiza hofu ndani yetu. Akaingiza hofu tukamwogopa. Lakini leo nikwambie ya kwamba hofu sio halisi. Hofu ni maigizo ya adui. Anajaribu kuchezesha picha ndani ya akili yako, picha za matukio ya kutisha, matukio ya ajabu ambayo hayapo. Uhalisi ni kwamba wewe una nguvu. Uhalisi ni kwamba una uwezo. Uhalisi ni kwamba hakuna mipaka inayoweza kukuzuia usifike mahali unapotaka kwenda. Mipaka ulionayo ni ile tu unayojiwekea mwenyewe, lakini ukiamua kuvunja mipaka ya umaskini, umaskini utakimbia. Ukiamua kuvunja mipaka ya magonjwa, magonjwa yatakimbia. Ukiamua kuvunja mipaka ya kudharauliwa, kudharauliwa kutakimbia. Ni ukiamua kufanya chochote kitawezekana ukiondoa hofu. Biblia inasema inuka, kung'uta mavumbi katika nguo zako, kaa katika kiti chako cha utawala. Kwa hiyo ni wakati wa wewe kuinuka tena, ni wakati wa wewe kujitwika nguvu, ni wakati wa wewe kubeba ile mamlaka ulionayo. Ondoa hofu, hiyo toa ile hofu ndani yako. Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Ipinge hofu, pinga kunyanyasika, pinga kuonewa. Sikiliza Mwafrika mwenzangu, una nguvu sana, una uwezo sana, lakini adui ameweka hofu ndani yako. Hakuna kitu kinachoweza kukuzuia usifanikiwe, hakuna kitu kinachoweza kukuzuia usipige hatua, ila hofu. Ile hofu imeleta manyanyaso makubwa. Tumeogopa watu kiasi kwamba tukawaabudu, tukawaona wao ndio wanashikilia maisha yetu, wao ndio wanashikilia hatima yetu, tukajikuta tumenyanyaswa, tumeingizwa tena kwenye utumwa. Lakini nakwambia, ukipinga hofu utashangaa jinsi ulivyo na nguvu, utashangaa jinsi Mungu alivyokuumba kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na utagundua ya kwamba hakuna jambo ambalo hauwezi kufanya. Utagundua kwamba hakuna malengo ambayo hauwezi kuyatimiza. Ni wewe tu unaamua kufanya nini. Lakini jambo la kwanza, pinga hofu. Jambo la kwanza, ondoa hofu. Sikiliza ndugu yangu, ukoloni ulifanikiwa kuingia Afrika kwa sababu ya hofu. Tulipotishiwa tukaogopa, basi wakapata nafasi ya kututawala. Utumwa uliingia kwa sababu ya hofu. Tulipotishiwa tukaogopa, basi wakapata nafasi ya kututawala. Hata leo hii kitu kinachoharibu serikali na tawala nyingi za Afrika ni hofu. Watu wanatishiwa, wanaogopa, wanapata viongozi waovu. Lakini nataka nikwambie, ni wakati wa Afrika kuinuka. Ni wakati wa Afrika kuwa na kizazi kipya, kizazi ambacho hakina hofu, kizazi ambacho kinamwogopa Mungu tu, kizazi ambacho kiko tayari kuliinua hili bara na kulifikisha mahali pa mafanikio.
Kizazi ambacho kipo tayari kuliinua hili bara na kulifikisha mahali ambapo litaonekana kwamba ni bara linalokaliwa na watu wenye akili timamu. Ni kizazi ambacho kitatoa hili bara kutoka kwenye dharau ya umaskini, dharau ya magonjwa, dharau ya wanasiasa walafi wanaotesa maisha ya watu wao.